Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bi sahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mala'a al-wujudi biwujudihi 'adla. Hamalatuhu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqalan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhid al-kalimati wa likalimati at-tauhid. Fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha salatan daiman mustamiran ila yaumi nalqa. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikutana na sahaba wake akamwambia, inna li asma'an, mimi nina majina mengi. Ana Muhammadun, mimi naitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Wa ana Ahmad, na mimi pia naitwa Ahmad. Kai yuhmadullahu kathira, mwenye kumsifu Mungu kwa wingi. Wa ana almahi yuhsharu nnasu yawma alqiyamati ala qadami, lakini mimi ni ufufuo, watu wakifufuliwa siku ya kiyama watatizama Rasulullahi yuko pozisheni gani. Wa ana almahi yamhu Allahu khataya bia, na mimi ni kifutio cha madhambi. Mwenyezi Mungu anawasamehe watu wengi madhambi sababu ni Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Lakini wa ana al-aqib la nabiyya ba'di, lakini mimi ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine badala yangu mimi. Lakini pia hata siku moja mchungaji akiwa anachunga wanyama akaona mbwa mwitu akataka kuparamia wanyama wake. Bedui huyu akampiga mbwa yule. Yule mbwa akazungumza, ala tastahi ala tattaqillaha, auoni aibu umuogope Allah. Akashangaa mnyama yule kusema, na yule mnyama akamwambia, unaona mimi kusema ni maajabu sana, mbona ushangai hapo ulipotoka kuna Nabii Muhammad huwa al-aqib, yeye ni mtume wa mwisho, la nabiyya ba'dahu, hakuna mtume mwingine badala yake yeye Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi. Wewe mjomba mswalie Mtume.
Yule bwana alivyorudi, fa akhbara bi khabarihi, akamsimulia Rasul habari zile, na mtume akasema ni kweli, lakini kusema kwake mnyama huyo Min ashrati saa, ni katika alama za kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi aliyoipokea Imam Baihaqi, Sayyidatna Aisha radhiyallahu ta'ala anha, wa hiya alfaqiha as-siddiqa bintu Siddiq, anasema Sayyidatna Aisha radhiyallahu ta'ala anha, qala linnabii sallallahu alayhi wasallam, alinisimulia mtume wake Allah, qala li Jibril alayhi salam, naye akasema amesimuliwa na Jibrail. Jibrail anasema qallabtu sharqaha wa gharbaha, au qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha, amezunguka Jibril mashariki ya dunia na magharibi yake, walam ara rajulan afdalan min Muhammad, lakini hajapata kuona kiumbe mbora kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume ana miujiza mingi sana. Wakati anaingia pale Madina, Mayahudi walimkabili wakamwambia wana maswali yao matano, akiwajibu atamwamini. Maswali yale Mtume rehma na amani ziwe juu lake aliulizwa na aliyajibu. Hata naona uvivu kuyaeleza, shayaeleza sana, lakini pia nizungumze kidogo tu ili tuendeleze jambo. Miongoni mwa karama zake Mtume rehma na amani ziwe juu lake, kivuli chake hakionekani au hana kivuli, kwa sababu akitembea na kivuli, saa nyingine kivuli kile kinagusa vitu vibaya, kivuli kinashika taka, kivuli kinaweza kikagusa choo. Kwa heshima yake sivyo. Lakini pia sahaba huwa wanatembea karibu na yeye, pengine wakakikanyaga kile kivuli chake Mtume Muhammad, na si heshima. Na ndo maana siku moja aliwaambia, mnakiona hichi kibla changu, mmekiona namna mnavyokiona ndo ninavyoona na mimi nyuma. Na Mtume alikuwa hivyo, kwamba ili fuvu lake la nyuma ili halikuwa fuvu kama la mimi na wewe, kwa sababu yeye si kivuli, yeye ni nuru, Mtume Muhammad, na nuru haiwezi ikawa ina kivuli. Na ndo maana katika mimba ya mama yake, wala mtajil lihamlihi alaman wala thiqala, ile mimba ya mama yake hakusikia uzito wala maumivu, so hakubeba mchanga matope kama si tulivyobebwa, alibeba nuru ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo Rasulullah ni kiumbe mbora sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba malimwengu makubwa sana. Bila shaka yeye mwenyewe ni mkubwa, lakini na ukubwa wake amekubali kushughulishwa na dhikri ya kumsalia Mtume Muhammad pamoja na viumbe wake malaika, na akatupa amri na sisi kumsalia kwa wingi. Namna mtume wake Allah alivyopewa mambo mengi na Allah, Hata kama isingekuja amri ya kumsalia, wenye macho wangegundua tu kwamba huyu ni Habibur Rahman, wangemsifu sana, na watu wangegundua tu kwamba huyu tukimshika pia tunaweza tukafanikiwa la hapa na pale. Kwa hiyo kupitia jambo hili isitosheleze, Allah akadhihirisha pia akisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tume rehma na amani ziwe juu lake, itakiwa tumtakie rehma hasatan siku kama ya leo, siku ya Aljumaa. Utafeli daima kama mtume utamweka nyuma ya mgongo, lakini watu hupona maradhi sababu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hufutiwa madhambi yao sababu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu huuaga umaskini sababu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia watu huuaga ujinga kwa sababu ya mtume Muhammad. Watu wengi wamestaarabika. Hakuna dola ya kinyama kama bara la Arabu. Zilikuwepo dola kubwa kubwa zamani zingeweza kuitawala Arabuni kama Fursi na wapi, lakini walillahi alhamdu, walillahi alhamdu, jazakallah khair, walillahi alhamdu, kwa sababu hali za Waarabu zinachekesha sana kabla Uislamu. Hali zao zilikuwa za hatari sana kiasi ambacho hata zile dola kubwa kubwa zilikuwa zinashindwa kuwatawala wale Waarabu kwa hali zao zilivyokuwa mbaya na tabia zao. Mfano, ilikuwa mtu akimwambia mwenzie, "E bwana, twende wanyama wetu wakanywe maji." Hebu niambieni, ni watu hao? Twende wanyama wetu wakanywe maji. Haya, tunaongozana. Akifika pale mtu mnyama mwenzie akianza kunywa maji, ugomvi wa panga na kuuana. Huyu mnyama wako ni mbora kuliko wangu, basi biadna sabab watu roho zinatoka. Ilikuwa leo ukimpata mwanamke mzuri mrembo unamtongoza, na ukimtongoza bila mpango unaitwa mhuni. Sasa wenzetu ilikuwa akitokea mwanamke mrembo anakatwa shingo yake yule mwanamke mrembo, alafu mtu anavumbika lile fuvu lake kama wiki hivi lishaoza, anaenda nalo ulabuni kunywea pombe, alafu anawaambia mbona mniulizi ni kichwa cha nani? Ambia mwanamke aliumiza sana roho yangu. Sasa mrembo anauawa namna kama ile. Ilikuwa mtu panga lake alione ni kali, atafuta shingo ya mnyonge, akikata kama halijakatika mara moja, anaona bado si kali. Kuna unyama zaidi ya huo? Akitokea mjamzito, watu wanacheza kamari, mnaonaje lile tumbo lilivyochongoka, mtoto wa kiume au wa kike? Ah, yule atakuwa wa kiume bwana, faida ile. Basi kama atakuwa wa kiume utanipa nini? Ngamia 10. Basi anakamatwa yule mama hadharani, anapasuliwa tumbo lake, watu wacheze kamari. Yani walikuwa wanyama wakubwa. Alam nashraha wa wadana anka alladhi anqadha dhahraka. Mtume rehma na amani juu lake alikuwa amebeba mzigo mzito ambao ulikuwa umvunje mgongo wake. Mzigo wenyewe ni upi? Ni ile kujitenga kabla ya utume wake, kufikiria watu wanyama kama hawa vipi watastaarabika hawa. Mwisho kule akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, na kweli ikapatikana nuru. Wale watu waliokuwa wabaya na wabovu wa tabia, wallahi hakutopatikana tena watu wema wenye tabia kama hawa. Na Mtume rehma na amani juu lake hakufanya fikra kwamba afungue vituo vya polisi awateze nguvu. Hakufanya fikra kwamba watu hawa atafute ufalme awe kiongozi mkubwa awateze nguvu. Aligundua nyoyo zao zimeugua, zina maradhi ya kiimani. Akaambia kulu la ilaha illa Allahu tuflihun.
Nyinyi fanyeni kadha, mtapata kufanikiwa. Na wallahi wakao watu bora hakuna mfano. Ni watu wenye sifa ya ithari, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanajinyima kibaya nile mimi, kizuri yale fulani. Yani walikuwa wana tabia za peke yao kabisa. Angalia, kuna Sayyida Maria al-Qibti na Sayyida Sirin, huyu ni mtu na dada yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo alimwandikia Muqawqis maneno, alimwandikia message, maneno mafupi tu, slim taslam, hembu slimu usalimike. Maneno yale aliyaona ni mahkumu mazuri, basi naye akapeleka ujumbe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampelekea zawadi, kibuyu cha asali, baunsa wa jariyatain na mabinti wawili, Sayyida Sirin na Maria al-Qibti. Mabinti wale wakati wanatoka zao Masri kuja kwa Mtume, rehma na amani juu lake, walisilimu njiani, walisilimu njiani. Walipofika pale, Mtume aliwauliza, malladhi dafa'akum fil Islam, mmeshikiwa panga mkasilimu? Wenyewe wasema inna rabba haula la yumkin illa an yakuna siddiqan nabiyya, alowalea wasahaba wako wakati tunatoka humo njiani tuloamiliana nao, wametulinda kwa heshima, wametuheshimu, hawajatutongoza. Wakasema alowalea hao mabwana anavyotuthamini sisi wanawake, haiwezekani akawa mtu wa kawaida, huyu atakuwa lazima ni mtume kutoka kwa Allah. Yani walisilimu kwa kuziona tabia za sahaba tu alolelewa na Mtume Muhammad. Haya, mtume mwenyewe itakuwaje? Semeni wenyewe, mtume atakuwaje? Cha ajabu, mimi na wewe leo ndo watu wanakimbia dini yenyewe hasa kwa zile tabia zetu. We anakuja mtume wa Allah, anamwona mtu kafungwa juani na masahaba, alikuja anamtafuta mtume kumuua. Basi mtume anakuja, mbona kaekwa juani? Ataka kuue, anauza mshampa maziwa. Angalia different. Ashapata maziwa. Anakuja bedui mmoja mkorofi, sijauchukua, tumieni gari, shika. Anakuja pale nini sasa, tunasema nini? Anakuja pale anamwambia mtume wake Allah, ittaqillah la tahkum fina biladli wala tutina biljazli. Muhammad, muogope Mungu bwana, tena muogope sasa. Huna uadilifu katika hukumu zako na maslahi yanayopatikana ya taifa unakula peke yako na familia unatupa vidogo vidogo. Mimi nakwambia live bwana, mimi siogopi mtu bwana. Akaongea maneno makali makavu, masahaba wamemkazia macho. Mtume kaona ni hatari, kamuita taali ya Arabi. Alipofika kule mtume akampa, shika bwana, umeridhika? Shika bwana. Mtume anamjazia tu, ambie ah bwana, ndugu yangu, kumbe nilivyoambiwa sio kweli, kumbe we mtu mkarimu. Ambia ngoja nikuongeze. Akampa, ambia umeridhika? Ambia wallahi jazakallahu khaira, sijawahi kuona mtu mkarimu kama wewe, nimepakaziwa tu, nimekuvaa, we mtu safi bwana, asante. Angalia mtume akumwambia hivi, ambia laqad dakhala shay'an fi qulubi ya sahabi, yale maneno uliyoyasema pale umeingiza kitu kwenye moyo wa masahaba zangu, tukiachana wataenda kukushughulikia wale, hawakuachi. Sasa hii kunishukuru kwako kwa usalama wako, twende ukayaseme pale pale mbele yao. Angalia mtume anamtetea mtu ambaye kamtusi. Hii nuru imeenea ya mtume na zile tabia zao. Hata shekhe akiwa wa kisawasawa tunampenda kwa zile tabia zake.
Sasa zile tabia kajifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi. Swalieni Mtume jamani. Ustaz, leta mchaki, swalie Mtume.
Kwa hiyo sasa kumsifu Mtume, kumsalia Mtume ni jambo ambalo ni muhimu sana, hasa siku kama za Ijumaa kama hizi.
Sallallahu alaihi.
Mabwana, hii sala ya Mtume ni jambo moja kubwa sana. Na nikwambie kitu kimoja, ili jambo kulieleza ni sawasawa unaelezea mwili sehemu ya ulimi tu, ili kwanza uingie ndio utaelewa ndani yake. Ili ukiliingia kiusawa sawa, kwanza akitajwa usipomsalia unaingia matatizoni, unalaanika. Lakini ukimsalia kila siku, Allah atakupa taufiki, utazidi kujua siri nyingi kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo makubwa kupitia Rasulullah, na utaona kweli si kiumbe wa mchezo. Na ukiwa una tabia sana ya kumsalia kwa wingi, hauonekani mwenye dhiki, muda wote utakuwa mwenye kutabasamu. Sasa wewe haumswalii Mtume mpaka upate janga, labda online imehakiwa, usiku mzima utaanza kuzipiga sala za Mtume hatari, Allahumma salli ala kesho, wasema Maiko, bwana Mtume anatisha, usiku mzima limswalia wewe mpaka upate janga. Umeelewa vizuri? Yaani hizi itakiwa uzipige hivyo hivyo kila siku na usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Usirudi nyuma.